Isa mtoto wa Mariamu. Leo unaweza kumkuta mtu mwingine yuko mashamba ukamtaja Jesus, asijue ni nani umemtaja. Tuseme la ilaha illallah. Na leo unaweza ukaenda sehemu nyingine ukamtaja Yesu, ukajikwaa labda London, umejikwaa ukasema Yesu, mzungu akaona labda huyo Yesu ni rais wa nchi unayotokea. Tuseme la ilaha illallah. Hajui ni nani, lakini tunakusudia ni mtu huyu. Lahaja na lugha zinabadilika. Sasa mnasema Waislamu, huyu mkusudiwa, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inamfahamu Nabii Isa bin Maryam kuliko daftari lolote duniani. Ndio maana sisi tunalingania hivyo, kuliko daftari lolote, inamfahamu kuliko chochote. Katika Qur'ani imetajwa takriban kama mara 25 hivi. Maanake Mungu ana hikma zake. Katika watu waliotajwa sana kwenye Qur'ani ni Nabii Musa alayhi salam, katajwa zaidi kuliko mtu yoyote. Tuseme la ilaha illa Allah. Na Bwana Mtume Muhammad katajwa mara 5 tu, lakini katajwa mara 25. Na yote yote Mungu anatufundisha sisi tulinganie watu juu ya huyo. Sura ya 3 Qur'ani, ikhwani, Mungu kaipa jina inaitwa Suratu Imran. Tuseme la ilaha illa Allah. Sura ya Imran. Imran wa Islam ni jina la mtu. Allahu Akbar. Angalia Qur'ani inapomtambua Nabii Isa. Huyo Imran ni jina la mtu, tena ni baba mzazi wa Mariamu. Huyo Imran ni baba mzazi wa Mariamu. Sura ya kwanza Mungu kaiweka, sura ya pili kaiweka, ya tatu tu akamkumbuka huyo, akasema itaitwa hivyo. Kama leo serikali zinatawala duniani, unaweza kuambiwa kwa kumbukumbu tu huu uwanja wa fulani, kwa kumbukumbu tu huu uwanja wa fulani, sawa eh? Basi Mungu ana watu walikuwa amewatuma kwa kazi yake tu, naye ikawakumbuka ndani ya Qur'an. Ndio maana unaweza kukuta sura 12 sura Yusufu, kuna mtu alikuwa anaitwa Yusuf anafanya kazi ya la ilaha. Sura 11 Yunus, yuko mtu anaitwa Yunus alikuwa anafanya kazi ya la ilaha. Sura 14 Ibrahim, yuko huyo bwana Ibrahim. Basi Mungu ameipa jina sura ya 3 tu Imran, ni babu mzazi aliyemzaa nani? Mama yake mzazi Nabii Isa bin Maryam, ni babu aliyemzaa mama yake mzazi ambaye ni Maryam, Maryam binti Imran. Tuseme la ilaha illallah. Mungu anaanza kusema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Kumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam, alimchagua na Nuhu na jamaa za Ibrahim na jamaa za Imrani juu ya walimwengu wa zama zao kufanya kazi za la ilaha illa Allah, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu sami'un alim. Kizazi hawa watu baadhi yake kilitokana na baadhi nyingine. Mwenyezi Mungu ni msikivu aliye mjuzi. Allahu Akbar. Sikiliza na kupa historia ya huyu anayemchafua Muhammad, ili ulinganie ni nani, au watu wako wanaokuja wawe na kigurupu pia waunganie ni nani katika njia ya la ilaha illa Allah. Kizazi baadhi yao kilitokana na baadhi. Kweli sisi wote hatubishi. Mara nyingi ukuta manabii wengi wanamgonga Nabii Ibrahim wengi, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata Yusufu, labda Yusufu ibni Yaqubu ibni Ishaq ibni Ibrahim, nabiyun ibn nabiyun ibn nabiyun, au Suleimanu ibni Daud, Daud ibn Dan, Dan ibn Dan, Ladan ibn Hasrun, Hasrun ibn Salmun, Salmun ibn Bainadaba, Bainadaba ibn Yahudha, Yahudha ibn Yaqubu, Yaqub ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim, Ibrahim Khalilur Rahman. Sema la ilaha illa Allah. Mungu hilo kalibainisha sura ya 3 tu aya 35, sema dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, kizazi baadhi yao kilizaa baadhi. Tuseme la ilaha illa Allah. Nini kinakuja Mungu unapotuambia hivyo? Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Kumbuka Muhammad, ukumbushe umma zama aliposema mke wa mzee Imran wakati ana mimba, aliingia Kursi Sharifu Jerusalem pale Masjid al-Aqsa, akaswali, akanyanyua mikono akasema, ewe Mungu, mimi ninaweka nadhiri juu ya mwanangu aliyopo tumboni huyu mtoto Kama nikimzaa salama mwanangu huyu, basi nitamtoa, yani atafanya kazi ya Mwenyezi Mungu wakfu. Anatoa nadhiri nafsini mwake kwamba huyu mtoto akizaliwa akiwa mwanamume, basi kazi yake atakuwa ni imamu wa msikiti, kufagia msikiti, kufanya mambo yote ya la ilaha illa Allah, na kupa wewe huyu mtoto Mwenyezi Mungu. Mama anamwambia Mungu, fataqabbal minni innaka anta samiul alim, nikubalie mimi Mola wangu, wewe Allah sifa yako ni msikivu tena mjuzi. Anaswali Kursi Sharifu, anamwomba la ilaha. Kweli mama kajifungua. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, jana alipojifungua yule mama akanirejea mimi. Kashajifungua mtoto, akasema wada'tuha untha, Allah, nimezaa mwanamke mimi, nimemzaa mtoto wa kike. Yani inaonyesha lengo lake yule mama, sikuzaa mwanamke. Mama mmoja akiitwa Hanat binti Faqur anataka azae mwanamume, hasa ndio lengo la kuwa anaweza kukaa msikitini. Mungu nimezaa mwanamke, akuwa mwanamume kama alipokuja mwanamke. Lakini bado akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni sammaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam. Wa inni uidhuha bik wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamlinda kwako yeye na kizazi chake kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Mimi mwanangu Maryam ya Allah, alafu nakuachia wewe mwanangu, ingawa mwanamke nakupa. Maanake sharti Waislamu, ukizaa mtoto sharti la kwanza kwanza umpe jina zuri. Hasa ndio Uislamu unavyotaka. Wao unasemaje Waislamu? Sio nakurupuka tumezaa mtoto sasa, huyu mwanangu ataitwa cha kupewa huyu. Anaweza kufa maskini, sema la ilaha illa Allah. Anaweza kufa fakiri kabisa. Jina linaweza kumwathiri mtu kiakili. Kule kwetu Temeke kulikuwa na dereva taksi mmoja wa Islamu miaka ya 95 hivi, anaitwa Kabachinja. Ana jina lake lakini vijana muita Kabachinja. Basi kaja mtu akatoka sehemu za shamba akawa anataka taksi. Angalia jina linaweza kumwathiri mtu jina. Akamwambia mimi nataka taksi, akamwambia taksi yenyewe iko moja na dereva yuko kule anakunywa soda. Wakamwita Kabachinja. Akaitika, akaambiwa njoo ule kichwa. Yaani lugha ya vijana Dar es Salaam kula kichwa ni kupata abiria. Yule bwana kaja haraka haraka tu akuchelewa. Tuseme la ilaha illa Allah. Alipofika pale bwana Kabachinja, haya twende mzee. Kafungua mlango anataka mzee aende. Mzee akaona dereva jina lake Kabachinja, alafu kaimizwa ale kichwa. Hivi ni kichwa cha nani kama sio changu? Alipoambia njoo kichwa bwana. Yule mzee akamwambia mzee twende. Mzee akasema nimeghairi, nitakwenda kwa miguu. Yule bwana akakasirika kidogo, kumbe hela huna unasumbua bure bwana. Yule mzee naye kwa nyuma akasema utakula vichwa vya wengine sio mie. Sasa jina linaweza kumwathiri mtu jina Waislamu, wallahi nakwambia.